Ndugu wapendwa na waumini na wafuasi wa Yesu Kristu, nataka nilete tangazo, tangazo la ajabu, tangazo ambalo unapaswa kuwa ukilijua, tangazo ambalo wengi wamelipuuza, tangazo ambalo usipolifuatia unaweza ukajipata katika hali ya hatari sana. Ni tangazo ambalo halijakuwa likitangazwa, ni tangazo ambalo inahitajika Mungu akufunulie ili uweze kulifahamu hilo tangazo na liweze kukusaidia katika maisha yako ya Ukristo. Ni tangazo ambalo Yesu Kristo mwenyewe alitangaza na aliliweka kama onyo, na usipolizingatia hili tangazo, huenda ukajipata katika hali ambayo hata wewe mwenyewe hautaipenda siku ile ikifika. Na kabla ya kutoa tangazo hili, naomba tuamini, tuweze kuomba, tuweze kulisoma kama ilivyoandikwa. Mungu na Baba wetu wa mbinguni, ni asante kwa tangazo hili ambalo naenda kulitoa. Naomba unishushe na wewe uinuliwe. Ninapoelekea kuenda chini, wewe upande juu. Fanya yote kwa utukufu wa jina lako kupitia Kristo, naomba na kuamini, amen. Nataka nitoe tangazo katika kitabu cha Luka 21:34. Luka 21:34. Tasoma fungu moja tu, lakini fungua Biblia yako pamoja nami. Kitabu ni Luka 21:34. Luka 21:34. Nasoma kama ilivyoandikwa. Basi baada ya Yesu kusema maneno hayo yote yatakayotangulia na ishara ambazo zitakuwa kabla ya kurudi kwa Yesu mwana wa Mungu, akasema ya kwamba akatoa ishara zote, mataifa watapigana na mataifa, nini itafanyika, nini itafanyika. Akasema kwa mti mjifunzeni mfano, tawi linapokuwa laini mjue siku inakaribia, mtakapoona miti itakapokuwa hivi jueni kutakuwa hivi. Akasema kizazi hiki hakitapita mpaka yote yatimie. Akatoa tahadhari yote. Siku ingine tutakuja kujifunza ni kizazi kipi ambacho Yesu anasema lazima hiki kizazi ambacho Yesu anazungumzia ni kizazi kipi ambacho lazima yote yatendeke katika kizazi hicho. Ni kizazi kipi? Which is that generation? By the way, kama hiyo nataka uulize, ujiulize psychologically hiyo, tukikuja kuangalia theologically, ni kizazi kipi ambacho Yesu alikuwa anazungumzia? Tutafika huko siku ingine. Leo nataka tuangalie baada ya Yesu kumaliza maneno yote na akasema ya kwamba mbingu zinaweza zikapita, lakini maneno yaliyo katika Biblia lazima yafanyike kama yalivyoandikwa. Akatoa tangazo akasema, basi pamoja na hayo nimesema, conclusion ndio hii, jiangalieni, jiangalieni. Hiyo ni onyo, jiangalieni. Kwa nini tujiangalie Yesu? Yesu anauliza, tumuulize Yesu, kwa nini tujiangalie? Yesu akasema mioyo yenu isije ikalemewa, kwa sababu hii ni hatari nataka kutoa. Mioyo yenu isije ikalemewa. Kwa hivyo jiangalieni, mioyo yenu isije ikalemewa na nini? Soma habari, ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha. Kitu cha kwanza, ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha. Hivi vitu vitatu, amini usiamini, uwe mchungaji, uwe Mkristu, uwe mpagani, ni vitu ambavyo vimelemea watu wengi katika dunia hii. Hizi ndizo vilemaa ambazo zinaturudisha nyuma. Ulafi, watu wanapenda kula venye wanataka. Mungu akitoa taratibu za kula, watu tamaa imeinuka juu, hawataki kukula kama venye Mungu ametoa mwongozo. Mungu akisema usikule hiki, wanauliza mbona nisikule? Kwa mfano, Mungu amekataa nyama ya nguruwe, lakini watu wanakula usiku na mchana. Kuna mengi ambayo tunafanya kwa sababu ya ulafi. Ulafi ni hali ya kutaka kitu kwa ile hali ya hata kama ukijua ni kibaya bado utakiendea. Ulafi umefanya watu wa kuridhika na wake zao, wanataka kuenda nje ya ndoa. Ulafi umefanya vijana wakose kusubiri waoe katika mpango mtakatifu wa Mungu. Wanataka hata kufanya zinaa, uasherati kwa sababu ya ulafi. Ulafi ni hali ya kukosa kuridhika na kile Mungu amekupatia. Ulafi umefanya watu wawe wafisadi. Ulafi wa kutamani vitu umefanya watu waue watu. Ulafi unafanya mtu mzima mwenye akili timamu anaona katoto kandogo anasema huyu anaweza mfanya bibi. Ulafi. Ulafi unaweza kufanya wewe uchukue ongo. Kwa mfano wewe ni ofisa unaenda unachukua ongo. Ulafi ni hali ya kutaka kutoridhika na kile Mungu amekupatia ama kusubiri upate kilicho chako. Jambo la pili, ulevi. Nataka niseme watu wamekuwa walevi. Ulevi uko aina mingi. Huko ulevi wa bangi, huko ulevi wa chang'aa, huko ulevi wa kila kitu ambao umelemea watu wa Mungu. Na nataka nitangaze ya kwamba Mungu anasema tuache ulevi. Ulevi wa aina yoyote, huo wa pombe, huu ulevi ambao umekushika. Ulevi ni chochote kile kinakufanya wewe ufanye kile ambacho hukukusudia. Kwa mfano, watu wamekuwa walevi wa kamari. Kuna watu wameingia kwa theater, kuna wengine wameingia kwa ulevi namna hii, wengine wameingia kwa ulevi wa aina yoyote. Mungu anasema wewe wacha ulevi. Ukishikwa na kamari yoyote, ikuwe yeye ndiye inakucontrol. Nakumbuka juzi serikali inakuwa inafukuza kasino kwa sababu watu wametekwa na ulevi wa kungabo. Ulevi ni kitu chochote kile kitakushika kikufanya wewe hauwezi ishi bila hicho kitu. Kwa mfano, kuna wengine wamekuwa walevi wa pombe, asubuhi na mchana wanakimbilia. Wengine wamelewa na aina zozote za vileo. Na jambo la mwisho ni masumbufu ya maisha haya. Masumbufu ya maisha haya. Masumbufu ya maisha haya ni masumbufu yapi? Tunahangaikia maisha ya siku za leo. Watu wanajituma, wanafanya kazi hata siku 7 badala ya siku 6 kama vile Mungu anashauri. Unakuta watu hata Ijumaa ambayo Sabato inaanza, watu wako kazi kwa sababu ya kutafutia masumbufu ya maisha haya. Jumamosi ambayo Mungu ameshauri watu kila dunia, kila mwanadamu awe mkubwa ama mdogo apumzike Sabato, watu wamekataa kwa sababu ya masumbufu ya maisha haya. Na ninapomalizia, Yesu anasema ukiepuka kuwa na masumbufu, kutamani kubeba dunia, auwezane na dunia, dunia tuliikuta na tutaiacha. Fungu inamalizia kwa kusema, kwa sababu kama hizo vitu zitawalemea, siku ile inaweza kuajilia ghafla kama mtego unasavyo. Kama mtashindwa kucontrol levi, ulafi na masumbufu ya maisha haya, nafasi yenu itakuwa chanya katika ujio wa Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba tuepuke ulevi, masumbufu ya maisha haya pamoja na ulafi ili tumuone Yesu. Nashukuru Baba kwa sababu umetufundisha ya kwamba ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha haya kinaweza kuwa kikwazo. Tusaidie kuishinda kupitia Kristo, tunaomba na kuamini. Amen.